Salimu mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni muheri. Karibu katika kipindi cha mgeni wa siku. Mgeni wa siku leo tuko naye Byiringiro Robert, ni msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni, ila pia mshauri katika kundi la vijana linalotetea haki za binadamu, umoja na kupiga vita ubaguzi ambayo inaitwa MFRD. Byiringiro Robert tumemwalika ileo kumhoji kuhusu kauli ya Rais Felix Tshisekedi ya kusema kwamba wakimbizi wakongomani walio katika mataifa jirani ambao nchi jirani zinalazimisha Tshisekedi kuwarejesha. Alichokisema Rais Tshisekedi, kama vile Wanyamulenge wamepokeaje kauli hiyo? Pia Rais wa Rwanda Paul Kagame anasema kwamba vita anavyovipiganisha nchini Kongo ni kuwatetea Wanyamulenge na Watusi wengine walioko nchini Kongo. Wao kama vile Wanyamulenge wanapokeaje hiyo kauli na wana ushirika gani na Paul Kagame? Ila pia tutazungumzia swala la usalama katika milima mirefu na mifupi ya tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William. Byiringiro Robert, ujambo na karibu hapa Iyamba Lyetu TV.
Hamjambo sana bwana mpasha habari, na ni siku nyingi hatuonane. Ulikuwa ziarani tangu uchaguzi, ulikuwa umeenda huko kwa majimbo mengine, na nilikuwa na tarajio kuweza tuzungumze kuhusu kila kinachoendelea katika mashariki mwa Kongo, hasa hasa katika Sud Kivu au jimbo la Kivu ya Kusini, kwa mitaa tatu vile tunavyoendelea kuisema: mtaa wa Fizi, mtaa wa Mwenga, nusu kipande ya mtaa wa Mwenga pamoja na Uvira kwa ujumla. Kufuatana na hiyo swali la rais, ile kauli tumeipokea vizuri sana bwana mpasha habari.
Naam.
Jinsi tumepokea hiyo kauli ya rais, ni kauli ya rais ambaye anayestahili kuongoza kwa muda huu. Na kwanza tumeshukuru kuona jinsi amechaguliwa kidemokrasia na sauti za kura walio wengi, na hata sisi binafsi kama Wanyamulenge tumemchagua kwa wingi, kama vile wengi walikuwa wakiwazia kwamba hatutamchagua, wakiendelea wakipanda mbegu ya kusema kwamba yeye ndiye amebomoa mahali tunapozaliwa kwa mikoa yetu, lakini hiyo ni uongo mtupu. Sisi tumemchagua kwa kura la walio wengi. Wale ambao hawakumchagua ni wale wafanyasiasa walikuwa wakitetea maslahi yao binafsi, ili waangalie namna gani upinzani wa kumpinga, ili waweze kupata namna gani nao waweze kujikuta ndani ya uongozi. Lakini Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba anakaribisha watu wote katika uongozi, kwa sababu aliyeshinda ni Mkongomani, aliyeshindwa ni yule aliyekuwa akiwania kiti cha urais, aliyeshindwa ni yule ambaye hakukuwa anapenda uchaguzi ipitike. Lakini kila Mkongomani ameshinda kwa sababu tumefikia kwa lengo la kupitika kwa uchaguzi na hata rais akaweza kupita mshindi. Kuhusu swala ambayo umeniuliza, kauli yake ambayo ameitoa siku ya Alhamisi, ametoa kauli nzuri na sisi tumeipokea vizuri sana. Ilikuwa ina maneno matatu ambayo nimeweza kuishika mle ndani. Amesema kuhusu wakimbizi waliokimbilia nchi jirani. Hiyo ni kila kitu tukikuwa tukikisema, hata anayeshika silaha kwa kupigana tunavyosikia katika matamshi yao ni kusema ya kwamba wanahitaji watu wao waweze kutoka katika ukimbizini, kutoka nchi jirani ili waweze kurudi kwa nchi yao ya kizalikio. Rais amefanya vizuri kwa kusema kila Mkongomani aliyekimbia arudie kwao. Maswala yataweza kutatuliwa akiwa ndani nchini mwake, akiwa kwake, sio kusema nchi ambayo ameikimbilia ndio itaweza kumtetea namna gani ya kurudi. Amezungumza na kamisheni huru ya wakimbizi ulimwenguni, akasema wafanye mbinu zote ili waweze kurejesha Wakongomani kwao, ili waweze kuishi kwa amani na mizozo itaweza kutatuliwa na wenyewe kwa wenyewe. Akaweza kugawa vitu kama viwili. Amesema kufuatana na sisi Wanyamulenge, akasema anajua ukweli na uhakika kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani, kama vile kauli ya wafanyasiasa na wale wengine wanaokuwa na chuki, wanaopanda mbegu ya chuki. Sisi tunaweza tukafanya ombi hapo ya kusema kwamba wale wanaoendelea kupanda mbegu ya chuki waweze kushikwa na vyombo vya sheria na vya usalama, kuweza kuwaadhibu kufuatana na kauli ya kuweza kutenga Wakongomani na kuingia katika mtego ya muasi adui ambaye anapenda kutenganisha Wakongomani. Pili, amesema ya kwamba Watusi kwa Kongo wamo, kama vile ameweza kusema Wateke na Wayaka kutoka Gabon. Gabon ni nchi ya Gabon, haiwezi kuja kutetea maslahi yao huku kwa Kongo. Amesema ya kwamba waliotoka mahali na kuingia kwa Kongo ni lazima waweze kutetea Binafsi udongo wao na kuweza kupiganisha yeyote ule anayevamia nchi kutoka nje akisema kwamba anafuata wanaofanana na sura yake ili waweze kuwafuata. Akasema kama vile watu wa Kivu ya Kaskazini, kama vile Rutshuru, kama vile Masisi, amesema kwamba Watusi wa hapo ni lazima waweze kurudia kwao ili waweze kutafutisha amani na usalama wakiwa kwao, lakini Rwanda haina procuration ya kusema kwamba wakuja kuwatetea, ila FPR inakuja kwa kutafuta mbinu zao za kuweza kugawa Wakongomani na kuwatenga na hata kuweza kufikiria kwa malengo ya kuweza kupora mali ya rasilimali ya nchi ili iweze kuyapeleka kwao na kuweza kuyahusisha wajitajirishe binafsi. Ile ya kusema ya kwamba ile chama ya M23 ya kusema kwamba kinakuja kutetea Wakongomani, hiyo ni bongo. Ina mabongo mbili ya kusema kwamba wanatetea watu, hiyo ni bongo. Inasema inakuja kutetea Wanyamulenge, hiyo ni bongo. Bertrand Bisimwa ni Mushi, yeye Willy Ngoma ni mtoka magharibi ya Kongo, yeye Bernard ambaye amekuwa amepewa msamaha na rais wakati alikuwa akifungwa kwa uongozi wa Kabila, ni mtu wa huko Grano. Sijui gisa naweza kujisikia kuja kutetea Wanyamulenge wa Kivu ya Kusini. Sisi wenyewe tunajitetea sisi wenyewe na tungali tunajidefend, lakini tunajua kwamba hatuwezi kujitetea mahali rais alipo. Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, kauli aliyoitoa tumeifurahia na tumeipokea vizuri sana, ili aendelee kuihimiza wengine Wakongomani wa tabaka za chini ili waweze kujua namna gani ya kuishi upya. Kama hivi vita imeweza kufanyika, ni lazima waweze kubadilisha fikra na nia mbaya za adui aliyewaingiza ndani, chuki ya ubaguzi, ili tutafute namna gani ya kuweza kudumisha amani na kujenga upya na hata kukarabati mioyo ya watu ambayo iliweza kuharibika na vita vilivyokuwa vimepita kwa miaka. Tuna miaka 7 8 hivi tumo ndani ya vita, lakini najua kwamba kufuatana na ngazi ambazo nimeteuliwa zitaweza kufanya iwezekanayo na kuweza kurudisha kimya na usalama kwa mashariki ya Kongo na hata milima mirefu ya Kivu ya Kusini. Bwana mpasha habari,
Naam. Kwa nini mnasema kwamba kauli ya M23 ya kusema wanakuja kuwatetea ninyi Wanyamulenge ni ya uongo?
ni kwa sababu sisi hatukuweza kuenda kufanya mkataba. Ukisikia M23 ni maagano, ni maakoro ambayo wameifanya na gouvernement sortant ya Rais Kabila mstaafu. Wakati walikuwa kiketi kwa mazungumzo, sisi hatukuwemo ndani. Sisi hatuna mandataire wetu alikuwa humo ndani kusudi aweze kukaa chini aweze kufanya eti hiyo mkataba na sisi tumo ndani. Hakuna sahihi hata moja Mnyamulenge imo katika hiyo mkataba ya M23, na sisi hatujui na hatuiunge mkono na hatujui na malengo gani na hatujui kama hiki natafuta nini. Kama ni maagano, ni lazima uendelee kuzungumza na wahusika, lakini sio kusema hawakuweza kufanya maagano ya kusema kwamba tutatumia nguvu. Unaweza kujua Wakongomani ngapi wamesha kufa, mayatima, wajane, kukimbia, vilema, watu ambao hawatapona, watu waliokufa, vitu vilivyopolewa havimo ndani katika mkataba. Hiyo mikataba ya M23 wanasemaka kama ni Marsi tarehe 23, hiyo ni yao, ni ya wafanyasiasa, lakini hawa ambao walikuwa wanaenda leo unasikia kwamba wanasema Wanyamulenge wanaunga mkono ile, hiyo ni bongo mtupu na hawatetei, na hakuna mtu aliyekuwa mandataire wa Wanyamulenge kwenda kusaini mkataba wa M23.
Haufikiri kwamba inawezekana hii kauli aliyotamka Antonio Guterres mwezi Aprili mwaka uliopita kwamba M23 tayari wako Kivu Kusini na wanashirikiana na Twirwaneho, na Twirwaneho ni vijana wa Kinyamulenge waliochukua silaha kwa ajili ya kujitetea maslahi yao. Nafikiri hilo linaweza likaonyesha alama wazi kwamba ndo sababu ya M23 kusema wanakuja kukutetea.
Anaweza kupatikana Mnyamulenge, hapana Wanyamulenge. Anaweza kupatikana Mbembe, sio Wabembe. Anaweza kupatikana Mfuliru, sio Wafuliru. Mnyamulenge mmoja anaweza kuunga M23 mkono. Huyo tunaweza tukasema ni Mnyamulenge mzaliwa wa Kivu Kusini ambaye anaunga kauli ya hao wa M23. Mbembe anaweza kuunga mkono, lakini Wabembe hawakuketi, Wanyamulenge hawakuketi waseme ya kwamba sisi tuunge M23 mkono. Kama Guterres amefanya hivyo, naweza kusema anaweza kurekebisha hiyo kauli, kwa sababu kunaweza kutoke mtu mmoja, kwa sababu samaki mmoja kioza wanasema wote wameoza. Lakini kama kuna mtu mmoja ambaye amejiunga kwa M23, si Wanyamulenge wameketi kama vile na mimi ni Mnyamulenge, kwa nini mimi sikuenda kujiunga? Kwa nini mimi sisaidiane na M23? Hiyo ni kusema ya kwamba ni mtu binafsi, si watu. Na ni lazima watu waangalie namna gani kutosha sura sio vita, kwa sababu vita sio sura. Ukisema kama M23 iko kwa Kivu ya Kusini, unaweza kukutana walio wengi tatomu na Wamushi, kama vile tunasema M23 ni Bertrand Bisimwa ndiye kiongozi wa M23, kuna Colonel Mirindi ndio wa M23 Wengine tunaweza tukasikia petete wanaweza kuwa humo ndani, lakini sisi kwa Wanyamulenge hakuna Mnyamulenge ambao wameketi Wanyamulenge waketi chini waitishe wale wakongwe waweze kusema ya kwamba waitishe vijana waseme ni lazima muende kujiunga na M23. Hiyo kabisa haikufanyika na haitafanyika, na hatuko tayari kwa kuweza kuungana na wao hata siku moja.
Kama kungekuwa aidha kama Iyamba Lyetu TV inaweza kaandaa kipindi kakualika Byiringiro Robert na rais wa Rwanda hapo Paul Kagame, unaweza kumshauria nini au unaweza kumwambia nini kuhusu hizo kauli zake za kusema mimi Kagame nakuja Kongo kutetea Wanyamulenge?
Mheshimiwa Rais Kagame ni rais wa Rwanda, hakuchaguliwa kwa Kongo, ni lazima atetee maslahi ya kulinda nchi yake na wakaaji wa nchi yake. Mimi naweza kumwambia tafutisha kupana mchango wa mawazo wa kurudisha amani kwa mashariki ya Kongo kama vile jirani, kwa sababu jirani ni ndugu. Hiyo naweza nikamwambia hivyo. Ya pili naweza nikamwambia usiwe unakamata watu ambao wana sura kama yako eti unaenda kuwatetea. Akifanya hivyo ni kuingiza chuki, ni kuingiza sura mbaya, kwa sababu wakongomani wengi hawaungi Kagame mkono. Akisema nakuja kutetea wanaofanana na yeye, hiyo ni kuleta chuki na kuleta shida kwa wale ambao wanafanana naye sura, kwa sababu kuna watu ambao wanachanganyikiwa kufuatana na kuona sura ya mtu anasema kwamba anafanana na yule anayepiganisha. Mimi naweza nikamwambie tafutisha gisi pane mashauri kwa gisi ndugu yako Rais Felix Tshisekedi atafutishe mbinu zote za kuweza kulinda usalama kama vile wewe unaulinda, lakini usikuje kuhatarisha usalama wa nchi.
Na vipi leo usalama katika milima mirefu na mifupi ya Uvira, Fizi na Mwenga ikoje?
Kwa muda huu tunaweza tukasema kunapatikana mabandia, ila wale wa Red Tabara wangali kwa eneo la Fizi Lulenge, wanapatikana tena kwa mtaa wa Mwenga, Savana na Pori Fore. Tunasema ya kwamba hao watu ni lazima vikundi vinavyoshikilia silaha kuanzia kwa Twirwaneho, Gumino ayo tayari imeisha kutoka ndani kutuunga mkono wale wa Red Tabara, kwa sababu wanaendelea kushambuliana siku kwa siku. Pili, naweza nikaomba wengine, kuna wengine vijana wa Majimaji ambao wamejitosha ndani kuungana na wale wa Red Tabara, kwa sababu ule Red Tabara anakuja kijitetea yeye maslahi yake, hakuna jamaa zake ziko huku. Wanaoendelea kupondekana ni sisi watu wa Kivu ya Kusini, sisi ambao wamepokea hao kundi kutoka nchi jirani, wametoka Rwanda, wametoka Burundi. Lakini wengine wa Kongomani vikundi kama vile Bishambuke wanaweza wakaketi kwa meza ya mazungumzo na vingine vijana wa Wanyamulenge, vingine wa vijana wa Wabembe, wote wanarudisha usalama. Kwa muda huu wanaweza kupatikana mabandia kuiba mali ya wengine, kutega mitego njiani, lakini kusema kwa usalama kwa muda huu inaendelea ikionekana kwamba watu wanaanza kurudia kwa makao. Kwa muda huu naweza kuambia kwa eneo la Kamobo wamesha kufanya tayari mazungumzo, watu wanaanza kurudia na kulima kusudi waangalie namna gani kwa mwaka huu waweze kurudia makao. Mahali bado kuja kurudia watu nafasi tunapoita Itombwe Savant, bado Wanyamulenge kurudia nafasi hiyo, wanapatikana tu pa Mikenge, lakini chini tunaweza tukaseme bado kurudi. Tunaweza tukasema ya kwamba wadumishe hiyo mazungumzo, kwa sababu mazungumzo ndio itaonekana ni suluhisho tu moja la kuweza kurudisha amani. Lakini wengine vikundi vyote vinavyoshikilia silaha, mimi naweza nikawapa shauri ya kusema kwamba watie silaha chini, wafuate kauli ya rais. Watakao ingia jeshini, serikali iko tayari kwa kuweza kuwapokea kwenda jeshini. Wale wengine wanaweza kurudia kwa maisha ya kawaida, watarudia kwa maisha ya kawaida, kwa sababu ndicho kinachohitajika, kwa sababu Kongo inahitaji nguvu za mpya za kuweza kujenga upya nchi ambayo ilikuwa imetaabika kwa muda mrefu. Na sisi Kivu ya Kusini kila wakati unakutana vita vinakuja ni katika Kivu ya Kusini, vinadumu haviishi. Lakini naweza kuambia vikundi vyote vinavyoshikilia silaha kwa milima mirefu na mifupi kwa mtaa wa Sud Kivu kusema watie silaha chini wote kwa ujumla, ili wapate njia ya kurudia katika uongozi wa serikali.
Tunafika mwisho. Vipi, una neno lipi la ujumbe wako?
Ujumbe wangu ni kuambia Wakongomani ndugu zangu kwamba wafuate kauli ya rais, kwa sababu rais nimesikia ana vision, ana utashi mpya, niko naona maono yake ni mazuri kwa kuweza kupatanisha Wakongomani. Cha kwanza ni kutosha kile kitu cha ubaguzi, nao binafsi waweze kupokea hiyo kauli. Naweza kuambia Wakongomani wa ndugu zangu wapendane na watafute jinsi ya kuishi wote kwa umoja, kama vile tunasikia habari za zamani, na sisi tujenge upya, kwa sababu leo tuna wataalamu kwa akili, lakini watoke kwa wataalamu wa kuweza kubagua watu. Hiyo ndio naweza kutoa kama kauli, ili tutafute namna gani hata na kikundi cha M23 mimi naweza kusema tutie silaha chini, tutafute njia ya amani. Vile wakisema yuko wanapigania watu wa kwao, ni kuwageuza tu wakimbizi kila siku, siku kwa wakimbizi, siku wakimbizi, watoto hawasomi, watu hawatunziwi, watu hawalimi. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba hawataki amani, lakini naweza kupana ujumbe ya kwamba waache na watoke katika hivyo vya kushika silaha, watie silaha chini ili warudie kwa muundo wa serikali, ili watafute namna gani watoto wasome, watu waishi kwa amani kama kawaida.
Nashukuru. Naam, mpenzi mtazamaji, ni Byiringiro Robert, msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni, ambaye alikuwa mwalikwa wetu kwa siku ya leo, tukizungumzia kuhusu kauli ya Rais Felix Tshisekedi kuhusu wakimbizi ambao wako nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakimbizi wa Kongomani ambao wanatakiwa kurejea na swala la kulazimisha Kongo kurejesha wakimbizi. Tumezungumzia pia kauli ya Rais Paul Kagame wa Rwanda kusema kwamba yeye anakuja nchini Kongo kusaidia Wanyamulenge kuwatetea. Amesema kwamba wana mkataba wowote Wanyamulenge na Kagame, ila pia hali ya usalama katika nyanja za juu na za kati. Mimi ni Thompson Unjibata William, kwaherini.